Yes, leo tumekutana na BALAA MC. Mambo vipi BALAA MC?
Ya fresh vipi ndugu yangu?
Shwari. Hivi chanzo cha BALAA MC ni nini?
Ya BALAA MC, unajua majina yetu bwana sisi waga. Ile jina mimi nimepewa mtaani tu na wauni tu, unajua, na wameniita BALAA MC kwa sababu unajua kipindi kile na sio BALAA MC, walikuwa wananiita Dogo Balaa. Kwa sababu kipindi kile nilikuwa mdogo, alafu ndo nilikuwa nafanya muziki na vile vile licha ya muziki tu nilikuwa nafanya vipaji. Yani mimi nina vipaji vingi, mimi naimba, unavyoniona nachora, napiga drums. Kwa hiyo walikuwa na hivyo vitu vyote nilikuwa nikivifanya na huwa navifanya mbele yao, yani najihusisha na kabisa. Sometimes nakaa nao, lakini nikitoka sababu mimi naenda sehemu fulani, yakija mashindano kwamba hivi labda matamasha sijui ya Coca-Cola na nini na nini, nikipandishwa naimba fresh na watu, sometimes nashinda ya EFM na nini haya. Kwa hiyo ndo akaniita Dogo Balaa, Dogo Balaa, Dogo Balaa, lakini mimi mwenyewe nilikuwa najiita 26 kipaji, na ndio maana umeliona bado sijaacha kujiita Balaa, Dogo Balaa, najiita BALAA MC, lakini 26 kipaji. Ni mtu mwenye vipaji vingi kwa 26 kipaji.
Nakubali.
Ndio maana akaniita BALAA MC.
Mtu kama Nyandotoza anajiita 26 Life, lakini wewe unajiita 26 kipaji. 26 kipaji maana yake nini?
Ya 26 kipaji, unajua 26 kipaji. Hata wewe pia ni 26 kipaji wewe hapo.
Sasa mitaa inauliza maana yake.
Ndio naanza kukwambia hata wewe pia ni 26. 26 kipaji ni mtu yoyote yule ambaye yupo mtaani anapambania kipaji chake au anapambania maisha, anapambania kipaji chake ili afanikiwe katika maisha yake, huyo ni 26 kipaji. Ya kwa sababu 26 kama 26 ni namba fulani hivi ambayo inatumika kwa South Africa kimtaani kwa 26, so wenyewe unajua ni namba fulani hivi ya kisela ya kiuni ambayo ni ile 26 life ambayo inasebenza mtaani. Kwa hiyo mimi nilivyofanya mimi 26 kipaji ni 26 ile ile, lakini mimi nasebenzia kwenye muziki sasa. So unajua 26 ile nasebenzia kwenye muziki sasa, iko mtaani nasebenzia kupambania muziki, ndo mimi 26 kipaji.
Nakubali. Mitaa inauliza mbona wasanii wengi wa Singeli huwa yani hawajizingatii sana kwenye mambo ya kupendeza, kushine, fashion, lakini tunaona mtu kama BALAA MC anazingatia sana fashion. Nani anakuinspire kwenye upande wa fashion?
Sometime inabidi vitu hivyo unakuwa unazingatia kwa sababu msanii ni kioo cha jamii unajua. Kwa hiyo hata kama wewe unapenda lifestyle ile, lakini itabidi uishi lifestyle fulani kwa sababu inabidi jamii inakuangalia wewe. Kwa hiyo inabidi uishi lifestyle fulani hivi hata jamii inapokuangalia isikuangalie vibaya. Kwa hiyo lazima upendeze ili umshawishi na mtu naye apendeze. Kwamba da Baraka pambana leo hii kavaa kapendeza, na mimi nataka nipambane nivae nipendeze kama BALAA MC.
Kwani fashion kwetu na asilimia ngapi?
Na fashion kwa kila mtu ina 100% kwa sababu hakuna mtu asiyependa kupendeza.
BALAA MC kabla hajatoka home, kitu gani yani lazima azingatie kuwa nacho, hawezi kukikosa
Kabla hajatoka
nyumbani?
lazima kwanza nizingatie tu kwamba bless za familia yangu mimi ninapotoka nyumbani, ninapokwenda kupambana, bless yani zao mpaka wakubali ya familia kwamba toka nenda kapambane. Mimi ndo nitatoka kwenda kupambana. Licha hapo siwezi kutoka kwenda kokote, nitakaa nyumbani. Na ndio maana unaona mpaka mimi leo nimetoka napambana hivi, familia yangu yenyewe ishakubali kafanye muziki mwanetu na Mungu atakusaidia utatoboa, na tunaendelea kupambana.
Unaamini katika kiki?
Ya siamini katika kiki kwa sababu muziki ndo ulianza kabla ya kiki. Yeah.
Kiki kwako haina nafasi kabisa.
Haina nafasi, inategemea na kiki.
Hivi mbona Balaa anapata sana show?
Hamna, mbona show kila mtu anapiga mzee. Show kila mtu anapiga isipokuwa na tofautiana, so unajua kwa sababu sasa hivi ukimzungumzia BALAA MC kuna upande wa Singeli sasa hivi ndo unakuta kama unaona kama hivi ndo nasumbua, so unajua. Kwa hiyo lazima simu ziwe nyingi za kazi, kama hivyo ngoma zangu zinaenda watu wanazisikia nafanya vizuri. Kwa mtu lazima atamani bwana mimi namtaka BALAA MC bwana, si unajua ngoma yake zinafanya vizuri, watu wanampenda na mimi nataka, kwa hiyo ndio ipo hivyo. Lakini watu kila mtu kazi anafanya mzee, kazi kila mtu anafanya. Mimi sikufichi nilikuwa nafanya muziki na nilivyoanza kuupenda kabisa muziki wa Singeli kuingia nilikuwa namkubali sana Marioo, lakini nashukuru Mungu leo hii nimeimba na Marioo. Kwa ni moja ya ndoto zangu ambayo nimeitimiza. Kwa hiyo na imani zingine tu zitatimia kwa sababu kazi zangu kama unavyojua kali zina ubunifu mkubwa, zitakwenda na watu watazipenda vile vile tu. Hata mimi mwenyewe nikipata wengine nafasi ya kukutana nao na uwezo kuwashawishi kwa sababu sasa hivi nafahamika, muziki wangu mkubwa, watu wanaelewa nini nafanya na ninaweza kufanya kazi kwa sababu ninaeleweka kama msanii. Yeah.
Marioo sio msanii mdogo mzee wangu jue, na umepata ukaribu wa kuwa naye karibu. Ni kitu gani ambacho unajifunza kutoka kwa Marioo?
Ni vitu vingi najifunza kwake. Kwanza kabisa namshukuru kwa sababu ni mtu ambaye ananisupport sana katika muziki wangu, ni mtu ambaye ananishauri pia katika muziki wangu, ni mtu ambaye siwezi kufanya kitu mimi bila kumshauri na akanigea ushauri wake na tunashauriana. Kwa hiyo ni Ni mtu muhimu sana kwangu na namrespect kwa sababu sio kwamba kufanya naye kazi tu, hata kuwa naye karibu tu mimi licha ya kufanya kazi ni kitu kikubwa, kwa sababu kuchukua ushauri kwake Marioo sio mtu mdogo. Vitu anavyofikiria yeye sometimes mimi naweza nisifikirie, anaweza akawa anaona jicho lingine kwangu mimi, kwa upande wake akanielekeza, mdogo wangu, kwa hivyo unavyoenda hivi ukifanya hivi unazidi kuwa hivi, kuna ndio maana unaona mimi mpaka leo nazidi kuwasumbua. Kwa hivyo na ushauri pia nazingatia sana ushauri kwa watu.
Hivi kabla hatujafanya ile remix kati ya BALAA na Marioo, nani alimcheki mwenzake?
Hamna, unajua nakuja ni ngoma kubwa sana. Nakuja ni ngoma kubwa, kwa hiyo brother alisikia na alivyoisikia akaikubali na akanicheki kama unavyojua, si unajua. Na tukakutana, lakini vile vile haikuwa rahisi, hata kama alinicheki haikuwa rahisi kwa sababu Marioo sio msanii mdogo kama unavyojua, sio kwamba akaipenda tu akanicheki nikaingia nikarekodi. Nilisota sana, si unajua wiki mbili wiki tatu, si unajua unaenda iende irudi lazima, si unajua kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu wa mambo mengi. Unaweza kaenda siku nyingine ukamkuta labda ana kazi, labda unaweza kukutana na video, si unajua umekuta labda kuna ana kazi na mtu. Kwa hiyo ipo hivyo mpaka kufikia kufanya kazi ile ilichukua muda mrefu, lakini kwa sababu brother tayari alishani bless, alishaamua kuni bless na tukafanya kazi. Na kazi kama unavyoona mpaka leo bado inasumbua.
Kwenye huo ugumu ambao ulipitia kufanya naye collab, japo yeye ndo alikucheki, ni kitu gani ambacho kimebaki kama kumbukumbu ambacho kilikuumiza kwenye wakati ambao wewe ulikuwa unamsikilizia kufanya naye collab?
Hakuna kwa kweli, isipokuwa tu kwamba nilikuwa mpaka mimi nafanya ile kazi kwamba nilikuwa siamini kama nafanya kazi na Marioo, kwa sababu ni kitu cha ghafla unavyoona. Hata vile vile mimi toka nimeanza kwenye muziki wangu wa Singeli sijafanya collab hata na msanii wote wa Singeli, ile ndo collab yangu ya kwanza kubwa kuifanya. Kwa sio kitu kidogo, yani lazima yani unakuta ile mtu uamini huyu brother kafanya kweli tunaua au inakuwaje? Kwa hiyo ipo hivyo.
Wewe kwako hicho kitu kwenye moyo wako iliongea nini au mpaka sasa hivi kinaongea nini?
Hamna, ipo hivyo tu, mimi kwamba namshukuru tu bro.